Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, teknolojia zimefika mbali sana. Kuna auto milking technology, auto milking technology that will surprise you. Hii lazima ikushangaze. Umezoea mikono yako unaminyaminya chuchu za ng'ombe, unakamua maziwa, lakini wenzako hawashiki vitu kama hivyo, wanatumia teknolojia. Sasa hujawahi kuiona hiyo teknolojia yenyewe. Hapa iko hivi. Kwanza limetengenezwa eneo ambalo kuingia ng'ombe lazima aingie mmoja mmoja. Auto arrangement. Lazima waingie mmoja baada ya mwingine, hawezi kuingia wawili wawili. Inatosha kupenya mmoja, na mmoja akitangulia, no overtaking, hakuna wa kum overtake mwenzie. Baada ya hapo, farmer, mkulima mwenyewe anaanza kupachika tubu kwenye chuchu, inakamua yenyewe, sio unashikashika matongo ya ng'ombe, unaacha mfumo automatic unafanya kazi na maziwa yanakuwa safi zaidi, maana mikono yako wewe si sometime hujaosha, hujafanyeje. Hii ni very automated. Umeona jamaa anachofanya ni kupachika tu hizo tube pipe ambazo zinaitwa milker, na automatically zinaanza kufyonza maziwa kama hivyo. Maziwa yanaingia tu, maziwa yanaingia tu. Auto milking processes. Nilikuambia tangu mwanzo kwamba dunia imefika mbali katika technology na lazima itakushangaza. As I told you from the very beginning that this will surprise you. Now you are much surprised. Na maziwa yakiisha inajifyatua automatically. When done, it automatically detach from an animal. Very automatic. Alafu game is over. Maziwa yamekamuliwa, ambao imejifyatua wanaondoka. Na hii ni kwa wanyama wa aina yote. Mbuzi, goats, kondoo, sheep, lakini pia ng'ombe, cows. Kwa ni full cattle. Na hawa ni wale kondoo mnaoita kondoo wa sufu. Unaona manyoya hayo huwa yanatumika kwenye uzalishaji wa nguo. Nadhani umeshasoma hata ukiwa shule kwamba kuna kondoo ni kondoo wa sufu. These sheep are being kept for wooling industries, clothing industries. They provide wool. Mnaita sufu. Najua ni vitu hujawahi kuvifahamu, lakini fahamu hivi. Manyoya haya yanatumika sasa kwenda kwenye viwanda Kutengeneza nguo na mablanketi na vitu mbalimbali. Hapa sasa unakutana na ng'ombe, cows. Angalia walivyowekwa. Very systematic arrangement. Wamewekewa majani wanakula hivyo yani. Ukisikia vitu amazing, this is amazing. Sasa utaona huo ni mfumo automatic, inaenda inatembea, ng'ombe wanakuwa washapangwa kama hivyo. Yaani mkulima ana enjoy. Hebu niambie, computerized farming, most advanced technological farming. Ukisikia kilimo cha kiteknolojia, zile pointi za kwenye geography, poor farming technology, huku ni advanced farming technology, huku ndo kinyume chake. Maana ilitakiwa na nchi zetu pia zisonge, miaka ijayo na sisi tutafikia maybe Wasukuma na Wamasai wakajikuta nao wana ng'ombe wanatumia teknoloji nzito kiasi hiki. Au ndio kama kawaida unazama na mikono yako kwenye ng'ombe unakamua kamua ng'ombe wakiwa 10,000, inabidi uajiri vijana wengi, lakini hapa jamaa na mashine yake inapiga kazi. Maziwa automatically yanakuwa cleaned na yanakuwa packed, na ng'ombe wanalishwa vyakula automatically. Yani kila kitu ni technological, most advanced technological farming. Pia ni kusubscribe ili uendelee kupokea videos zaidi, more videos, subscribe here, utapokea za ukweli zaidi.